Yes, bwana, moja kati ya habari ambazo zime break the internet weekend hii iliyopita ni juu ya show bab kubwa ambayo alifanya mwanadada Rihanna pale nchini India, na hii ni bonge moja la show ambayo inasemekana ya kwamba ni moja kati ya show bora zaidi ambazo ameshawahi kuzifanya msanii Rihanna kutokea United States of America. Hapa naizungumzia United, naizungumzia US au sio? So kuna mambo mengi sana yameendelea hapo katikati juu ya mkwanja aliyolipwa au sio, juu ya watu ambao walikuwa wanahudhuria katika hiyo sherehe pamoja na yote kwa kuihusu sherehe hiyo kwa ujumla. Nimekukusanyia fact zote muhimu ambazo unahitaji kuzijua kupitia story hii ambayo imeenda viral sana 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 mitandaoni duniani kote kutokana na mambo mengi ambayo yamehusika katika sherehe hii. So nimeamua nikukusanyie mkusanyiko wa matukio yote ambayo yanaendelea hapa pamoja na zile facts ili usipitwe na chochote, usipitwe na lolote. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini ili kuendelea kujiunga nasi ili usipitwe na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea katika entertainment industry. Mastori mazuri kama haya utaendelea kuyapata kutokea hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa nami Southboy nikiwa nahakikisha kwamba haupitwi na chochote, haupitwi na lolote. Now tukiingia katika story yetu ambayo inamhusu Rihanna, na hii ni story ambayo inahusiana na performance yake ambayo ameifanya Ijumaa iliyopita, moja kati ya performance kali zaidi kuwahi kutokea, kuwahi ama kuwahi kushuhudiwa katika bara la Asia, na hii ni kutokana na uzuri na ukubwa wa performance hii ambayo alifanya mwanadada Rihanna pale nchini India. So WhatsApp kuhusiana na sherehe hii. Kwanza kabisa utakiwa kujua kwamba hii ilikuwa ni harusi ya mtoto wa mwisho wa bilionea Mukesh Ambani. Huyu anasemekana ya kwamba yeye ndio mtu tajiri zaidi barani Asia, au sio? Huyu ndio mtu tajiri zaidi ambaye yeye kidunia, nikupe tu fact ya kwamba huyu ndio jamaa ambaye anashikilia namba 10 ya watu wenye pesa zaidi duniani, akiwa na zaidi ya bilioni za Kimarekani, US dollars bilioni 110 na, au sio? So unaweza kuona ni kiasi gani cha pesa ambacho jamaa huyu anamiliki. Na sherehe hii ilikuwa inamhusu mtoto wake ambaye ni mtoto wake wa kiume wa mwisho ambaye anakwenda kwa jina la Anant Ambani, ambaye alikuwa anaoana na mwanadada Radhika Merchant. Huyu Radhika Merchant pia ni mtoto wa bilionea mwingine ambaye anatokea nchini India ambaye yeye anatambulika kwa jina la Viren Merchant, na yeye pia ni bonge moja la bilionea, na hawa wote ni watoto wa mabilionea, au sio? So unaweza kuona hapo ni harusi ambayo ilikuwa ni aina gani. Anant Ambani ambaye alikuwa anamuoa Radhika Merchant, hawa ni wapenzi ambao wametokea kupendana tangu wakiwa na umri mdogo, ndo stories zinasema hivyo. Na ukae kujua tu kwamba mtoto wa kiume huyu Ambani, Anant Ambani ambaye ni mtoto wa bilionea Ambani, yeye ana umri wa miaka 28, lakini huyu Radhika Merchant yeye ni mtoto wa bilionea ambaye ana umri wa miaka 29, so amepishana mwaka mmoja tu. So kabla tuingie kwenye details za show ya Rihanna na vitu vingine kama hivyo, ningependa nikupe story tu ya jinsi ya tukio hili ambavyo limetokea na hiyo harusi hasa ilikuwa inahusu nini, lakini pia ilikuwa ina vitu gani ndani yake. So nipate kukujuza tu kwamba harusi hii inaitwa pre-wedding ambayo imefanyika Ijumaa, na hii inafanyika kwa mfululizo wa siku 3 mfululizo, kana kwamba kuwa imefanyika tarehe 1 ambayo ni Ijumaa, ilifanyika pia Jumamosi ambayo ni tarehe 2, na ilifanyika Jumapili ambayo ni tarehe 3, kwa maana ya kwamba wedding hii ilikuwa inafanyika siku 3 back to back kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili, ambayo hii ni sherehe ya pre-wedding, au sio? Na ukae kujua kwamba hii ni pre-wedding ambayo haihusiani kabisa na lile tukio zima la sherehe yenyewe ya harusi, kwa maana ya kwamba sherehe kamili ambayo itakuja kufanyika mwezi wa 7, mwezi Julai mwaka huu wa 2024, ambapo hatujui mambo gani makubwa ambayo watakuwa wametuandalia watu hawa katika harusi hiyo. Na hii ni kutokana na kwamba harusi hii ya kwanza tu ambayo ni pre-wedding yameshafanyika mambo makubwa ya ajabu sana ambayo watu wengi wamestaajabu kuyaona na kuyashuhudia yakiwa yanafanyika kutokea kwa mabilionea hawa, watu ambao wana pesa zaidi kutokea nchini India, na of course wanaendelea kuwa na wanashikilia ranks nzuri pale bara la Asia, kutokana na kwamba wao ndio familia tajiri zaidi katika bara hilo la Asia, au sio? Nikujuze tu kwamba harusi hii ilifanyika katika jimbo la Gujarat, katika moja ya mji ambao familia hii imejikita ama imewekeza makazi yake, ambao mji huo unaitwa Jamnagar, au sio? Ni moja kati ya state, ni moja kati ya mji ambao unapatikana katika state ya Gujarat huko nchini India. Harusi hii bwana ambayo ilifanyika mwanzoni kabisa mwishoni mwa wiki iliyopita, Ijumaa au sio? Sherehe hiyo ya ufunguzi ilifanyika kwa perform Rihanna, kama ambavyo story hii inamhusu Rihanna, lakini pia Watu ambao walipata kuhudhuria katika jumba lile la kifahari ili kushuhudia show hiyo pamoja na tukio hilo zima la pre-wedding hiyo walikuwa ni watu takriban 1200 ndio walikuwa wamehudhuria, na hawa sio watu wadogo, walikuwa wamehudhuria watu wakubwa wakubwa tu, wale ambao it's either status yao katika jamii ni kubwa ama ni mabilionea wenzake. Huyu mzee Ambani alikuwa anamwezesha kijana wake wa mwisho kabisa katika familia yake. Now kuna watu wakubwa sana waliowahi kuhudhuria katika harusi hiyo, lakini wachache tu ambao naweza kukutajia wale prominent leaders ambao wewe unaweza kujua kabisa kwamba hawa walikuwa ni wakubwa. Wawili ni walikuwa ni moja kati ya wageni 1200 watu wakubwa ambao waliwahi kuhudhuria katika sehemu hii ni mawaziri wakuu wa zamani wa nchi za Canada pamoja na Australia, kwa maana ya kwamba waziri mkuu wa zamani wa Canada ambaye anaitwa Stephen Harper, lakini pia waziri mkuu wa Australia ambaye yeye anaitwa Kevin Rudd, au sio? Lakini pia kulikuwa kuna ugeni wa Ivanka Trump, au sio, kutokea pale States. Lakini pia kulikuwa kuna matajiri wenzie ambaye ni matajiri wenzake pamoja na bwana Mukesh Ambani ambaye yeye kama nilivyokujuza hapo mwanzo, yeye anashikilia namba 10 katika wale matajiri wakubwa zaidi duniani, ambaye yeye aliwakaribisha matajiri wenzake kama kina Bill Gates, au si, ambapo Bill Gates yeye alihudhuria yeye kama yeye kutokana na kwamba mkewe Melinda Gates walikuwa wameshapeana divorce kitambo kidogo, so alihudhuria peke yake. Lakini kwa upande wa bilionea mwingine ambaye alikaribishwa hapa ni Mark Zuckerberg, au sio? Huyu ni yule mtendaji mkuu wa Meta, au sio, ambaye anamiliki Facebook, anamiliki WhatsApp pamoja na Instagram, ambaye yeye pia alihudhuria na mke wake yule Mchina, na of course wamepiga picha mbalimbali kama unavyoweza kuziona hapo. Ni picha moja za kupendeza sana, walivaa simple ingawa wanakuwa wanaonekana na mali nyingi sana. Wageni zaidi ambao walihudhuria katika sherehe hii ya pre-wedding ni Indian billionaires, au sio? Tunaambiwa kwamba kuna list ya India's billionaires, wale mabilionea wote ambao wanatokea India, na hapa nazungumzia mabilionea wa dola, au sio? So ni watu wenye pesa nyingi sana ambao walifanikiwa kuhudhuria katika sherehe hii ambao ni ma Indian billionaires. Lakini pia kuna mastaa wa Bollywood, au sio? Hapa kuna kina Shah Rukh Khan waliohudhuria, walionekana, lakini pia kuna kina Salman Khan pamoja na waigizaji wengine wakubwa ambao wanatokea katika tasnia ya movie ama tasnia ya Bollywood pale nchini India, walipewa mwaliko wa kuhudhuria katika sherehe hii ya pre-wedding ya mtoto wa bilionea Ambani. Lakini pia kama unavyojua, mchezo wa cricket nchini India ni mchezo mkubwa sana, yani kuliko soka, kuliko basketball, kuliko mchezo wowote, na ni mchezo pendwa zaidi ndani ya nchi ya India, ambapo pia wale mastaa wakubwa wa cricket na wenyewe pia walikuwa wamepewa ukaribisho hapo na wakakaribia na kuweza kuhudhuria katika sherehe hiyo ya kitajiri zaidi duniani. Now tukigeukia katika performance ambayo amefanya Rihanna sasa, usio kwanza ni kujuza tu kwamba inasemekana kwamba Rihanna amelipwa zaidi ya dola milioni 9. So can you imagine, hizi ni zaidi kama bilioni tunaweza kusema ni kama bilioni 20 na, au sio? Ni bilioni za Kitanzania 20 na so can you imagine performance fupi tu kama hiyo, mtu amefanikiwa kuchukua kitita cha pesa nyingi kiasi hiko. So upate tu kujua katika performance ile ya Rihanna ambayo aliperform mbele ya watu hao 1200 katika ugeni wa sherehe hiyo, aliperform ngoma 19, ikiwemo Bitch Better Have My Money, nadhani unaikumbuka hiyo ngoma ya kitambo Umbrella, au sio? Pour It Up iliperformiwa. Stay, hii ni ngoma latest kabisa kwa Rihanna ambayo ilikuwa inahusiana na masuala mazima ya movie yetu ile ya Wakanda, au sio? Lakini pia Needed Me aliperform Work, We Found Love, Rude Boy, Consideration pamoja na Diamonds, au sio? Na wakati Rihanna akiendelea kufanya performance yake hiyo, ule uwanja unaambiwa ule ukumbi au kuishiwa fireworks, au sio? Mafataki alikuwa akipigwa every now and then ili kuipamba performance hiyo ambayo alikuwa akifanya Rihanna. Na mwishoni kabisa mwa performance yake, Ambani pamoja na mama yake pamoja na mkewe mtarajiwa walipanda stejini and of course walienda pale ili kumpa support Rihanna akiendelea kuperform, jambo ambalo liliwafanya wageni waalikwa walipuke kwa shangwe na furaha juu ya kuona combination ya watu hawa watatu wakiwa pale pale mbele, jambo ambalo liliwavutia watu wengi sana. Lakini pia mavazi ambayo alikuwa amevaa Rihanna ni collection ambayo ilikuwa ni ya tofauti kidogo, na hii ni kutokana na mchanganyiko wa rangi ya mavazi yake pamoja na style ya mavazi hayo, jambo ambalo liliwafanya kuwavutia watu wengi sana ambao wametizama performance ile na walifanya au walikuwa wamehudhuria katika lile eneo. Lakini pia ufahamu tu kwamba Rihanna aliperform peku bila viatu mwanzo mwisho, au sio? Na inasemekana kwamba aliperform peku, na hii ni kutokana na tamaduni za watu wa India ambapo Wakiwa katika performance na vitu vingine kama hivyo. Viatu kwa wanawake sio sehemu kubwa sana ya mavazi yao, kutokana na kwamba wao wanajipamba sana juu, lakini pia hata style ya mavazi ya Rihanna yalikuwa inspired na tamaduni za India, jambo ambalo liliwavutia watu wengi zaidi. Lakini pia ufahamu tu ya kwamba ni kwa mara ya kwanza Rihanna ana perform ndani ya nchi ya India, jambo ambalo limewavutia watu wengi zaidi, na hii ilianza kwenda viral siku tarehe 29 mwezi wa pili, ambapo Rihanna alionekana ametua nchini India akiwa na bonge moja la begi na mizigo mikubwa sana ambayo ilikuwa inaenda viral juu ya nini ambacho amekuja kukifanya Rihanna nchini India, kwa sababu hajawahi kuperform hapa. So huenda ikawa ndio ilikuwa mwanzo wa kupata kujua ya kwamba kumbe Rihanna alikuwa amekuja amejiandaa kwa ajili ya kufanya performance hiyo nchini India. So hiyo ndio harusi ambayo alikuwa ameifanya, performance ambayo alikuwa amefanya Rihanna katika nyumba ya mabilionea hao wanaopatikana nchini India, ambao CEO wao katika familia hiyo ndio ambaye anashikilia namba 10 ya kuwa mtu tajiri zaidi duniani kote akiwa na zaidi ya bilioni 110 na zenye thamani ya utajiri wake. So unaweza uka imagine hii ni familia ya tajiri kiasi gani. Na Rihanna kama nilivyokujuza hapo amelipwa kitita kirefu sana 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 cha pesa ili aweze kufanya performance hiyo ambayo ilikuwa na urefu wa ngoma 19 tu. Lakini pia Rihanna alimaliza performance yake kwa kuwaombea mema na kuwatakia heri wanandoa hao ambao wataenda kufunga ndoa mwezi wa 7, akiwatakia mafanikio, na of course aliwashukuru sana kwa kumkaribisha eneo lile. Lakini pia watu wengi walipenda sana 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 performance ile. So that's what's up kuhusiana na facts chache ambazo nilipata kujuza juu ya hiyo sherehe ambayo alikuwa ameenda kuperform Rihanna, sherehe ya maharusi wa watoto wa mabilionea wanaopatikana nchini India. Je, maoni yako ni yapi katika hili ambalo tumezungumza hapa? Tafadhali usisite kudondosha comment yako hapo chini ili tuendelee kwenda sawa, na kama usipitwe na chochote na lolote ambalo litaendelea kutokea katika entertainment industry, kwa sababu mimi niko hapo kujuza hayo yote. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Endapo kama utakuwa umepitwa na chochote, tafadhali pitia katika channel yetu hii uweze kujuzwa mengi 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 sana ambayo yanatokea katika entertainment industry bila kupitwa hata moja. Hakikisha kwamba umesubscribe na kulike, lakini pia hakikisha umeshare na kwa comment ili tuendelee kwenda sawa, ili usiendelee kupitwa na chochote ambacho kinaendelea kutokea katika nyanja hizi za burudani, ukiwa nami Southboy. Karibu sana na of course thank you so much kwa kutizama hii. Until next time.